Kutokana na thamani ya karafuu, haikuacha kitu kinachotokana na mkarafuu, kutoka karafuu wenyewe, makonyo, lakini hata majani makavu ya mkarafuu yanatengenezwa mafuta ambayo yanajulikana kama mafuta ya majani makavu ya mkarafuu.
Kwanza kifupi, alikuja Indonesia, wakatafuta eneo ambalo kwa stahiki kujengwa kiwanda, wakatembea Pemba, kifupi Pemba mzima, lakini alipofika hapa akasema hapa pastahili kiwanda hiki. Kikaanzishwa 2020, tukaanza kazi kama ni ushirika, na kwa vile tunakuwa tuna shauku na hamu hili jambo, tumefanikiwa, tumefanya vizuri. Malighafi inapatikana kwa wingi, tunafaidika kwenye mishipa, susa, hata kwenye masuala ya nini, jino, mwa jino waweka kipamba kunatia na kusaidia vizuri. Lakini kwa wenzetu ambao kwa wenye wao wanasikia wakisema pale wanaouzia wanatengeneza biskuti, mambo chocolate hayo, air fresh za magari.
Ujio wa kiwanda hichi ambacho ni fursa ya ajira, je, wananchi wameipokeaje fursa hii?
Kwa kweli tumenufaika na kiwanda hiki tangia kilipokuja. Kiwanda majani tunaokota, tuja tukiuza hapa, alhamdulillah tunapata shida zetu.
Faika na faida mbalimbali kwa sababu napata kama hivyo kusomeshea wanangu, napata mahitaji ya nyumbani. Kusema la ukweli, napata mahitaji kutoka mbalimbali tu ya kijamii.
Mbali na faida hizo, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo katika shughuli hizi za utengenezaji wa mafuta.
Tuna changamoto kwenye ulipaji wa pesa. Huyu bosi wetu tunaomba serikali, kama mfano ndiyo hichi kiwanda kipo kwenye serikali, basi kimsaidie, kwa sababu yeye kulipa kwake kwa pesa, yani mpaka ende akapeleke yale mafuta pengine wiki 2, wiki 3, mwezi.
Moto zinazotukutia katika mikarafuu, kulalamika watu kama mikarafuu yao inakufa kwa ajili ya kuokotiwa majani. Lakini kama sie tunaokota majani tuwaona mikarafuu haifi kwa ajili ya kuokota majani, mikarafuu inakufa kwa ajili ya kupigwa mapanga. Ndio changamoto tunaloliona sie kufa kwa mkarafuu, si kwa kufyagiliwa kwa majani, kwa sababu majani ni jambo la kila siku.
Jaka ni mtendaji wa tawi la kampuni kutoka Indonesia ambao ndio wanunuaji wa mafuta haya. Anaeleza hali ya soko ya mafuta haya.
Soko inategemea na mzalishaji. Kama sisi tunauza Indonesia, sababu tuna export Indonesia, tuna kampuni inaitwa hii Indesso ambayo wana tawi lao inaitwa Indesso Aroma ambao sisi tunawauzia. Then nategemea kwa sababu kama nilivyokuambia mafuta ni multi purpose, ina matumizi mengi. Kwa inategemea na huyo unayemuuzia au hapo unapouza anatumia kwa shughuli gani. Sasa kuna ambao anatengenezea hizi dawa za matibabu nyingine mbalimbali kama hizo ndizo toothpaste. Lakini kwa upande wetu sisi tuna export nje. Hatuna local market. Sisi tuna export nje.
Matarajio ya kampuni hii ni kuongeza viwanda vingine zaidi kisiwani Pemba na kutimiza idadi ya viwanda 50 ili kuweza kupata tani nyingi zaidi ya mafuta haya ili kuendana na uhitaji wake.